Wangetuacha tukafa, lakini wamekuja kututunza ili tuzae zaidi, tuibyare. Ninajua waziri hapa anapenda kuzungumzia uzazi wa mpango, na ndio maana mimi mambo mengine huwa sikubaliani nao. Ukupangirwa kubyara alama kiuli nako neo kalebina. Ziko nchi zilipangiwa mpango wa kuzaa, leo wanajuta, wanatafuta mtu wa kuzaa katika nchi zao. Kuna nchi moja hapa sitaki kuitaja, idadi ya wazee imekuwa nyingi kuliko idadi ya vijana. Wanafikiria sasa watafanyaje katika taifa la mwanzo. Wamekuta asilimia karibu 60 wana miaka kati ya 60 na 100, na vijana hawataki kuzaa. Maana yake baada ya miaka kadhaa inayokuja taifa hilo halitakuwepo. Walipanga mpango wa kuzaazaa mmoja mmoja. Beberu watunyaga nabuteka keto wafume koto. Mimi nawaeleza ukweli, mtadanganyika kwa mipango mingine ya ajabu sana. Tunachotakiwa Watanzania, tuko milioni 55, ni kuchapa kazi ili kusudi utakao wazaa uwalishe. Kama huwezi kufanya kazi, hapo ndipo uende kwenye mipango ya uzazi. Lakini kama una uwezo wa kulima shamba lako, una ng'ombe zako, amabere galiho, amaliboto galiho, amasunga galiho, upanga uzazi wa ntoki. Ninawaambia hayo ndiyo mawazo yangu. Wale ambao hawafanyi kazi, wavivu wavivu, ndio wanajipangia watoto. Analima mwaka mzima na kategemea kamnazi kamoja, wategemea katunumbu tubili. Huyu akipanga uzazi sawa. Saa nyingine hata uzazi utakataa tu, kama ushibi uko byara gete uko turu uko byara uko ishene na tunakucheke na ntu uko byara. Nasema uongo ndugu zangu wa Meatu? Nasema uongo? Uko byara lenzara, uko byara lenzara kirona habo lero tolina Meatu oe. Au akina mama uko ng'wanyo norore nzara amabereka kufuma. Huo ndio ukweli. Sasa mimi ninachowaomba ndugu zangu, mbele ya waziri wa afya ambaye anazungumzaga sana mambo ya kucontrol uzazi, limeni, fanyeni kazi. Ukiwa na chakula cha kutosha, zaa. Na ndiyo maana nampongeza sana Jacqueline anayehusika, anayeshughulikia masuala ya uzazi. Ameamua kuleta vituo hivi vya afya ili tupone. Bilioni 9 zimeletwa huku, na zimeletwa kwa watu huku ambao wana uwezo wa kuzaa. Na ninawaomba tena UNFPA waangalie tena maeneo mengine, walete hela, zijengwe hospitali, vituo vya afya na kadhalika, na wananchi wafanye kazi. Inawezekana mtasikia kesho watapinga mno. Watu wameshaingizwa mawazo ya ajabu katika nchi. Wewe wangu ulinkosha ukazunya kujosurwa.
Wasuria gamba wasuri ng'ombe ni wewe wakasulwa ango uzazi wa mpango. Ninawaambia haya ni mawazo yangu, inawezekana yasiwafurahishe sana watu, lakini ni lazima niwaambie ukweli. Mlinichagua kwa ajili ya kuambia ukweli. Mimi Ulaya nimekaa, ninafahamu madhara ya kutokuzaa. Nimekaa Ulaya. Nchi gani ambayo sijaenda? Japani nimeenda, Uingereza nimekaa mwaka mzima, Ujerumani nimekaa, Canada nimekaa mpaka nikachaguliwa kochea wa mawaziri wa ardhi katika dunia. Chairman alikuwa wa kutoka Spain. Denmark nimekaa, Norway. Tandanganya wapi? China nimefika. Ninawaeleza yale ninayoyajua. Taifa lisilokuwa na watu wa kufanya kazi, taifa hilo halipo. Na ndio maana kuna nchi nyingine za Ulaya ukienda kule unapewa uraia mara moja, ili wapate watu wa production. Wanatafuta kitu kinachoitwa labor force. Kwa hiyo maushauri haya mengine tuyakubali, lakini mengine tuyafikirie. Tutumie tekniki ya mzee mmoja anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ukiambiwa changanya na zambayuwayu, changanya na zako, muelezwe, lakini na yenu muyachanganye. Uzipoza ukupandikana na rabademi. Kama chakula kipo, kila kitu kipo, kikubwa mkitumie katika kuzalisha mali. Mimi nawaomba ndugu zangu wa Meatu na Watanzania, zalisheni mali, jengeni uchumi, fanyeni kazi. Mimi nimeshasema sitagawa chakula cha bure.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.